Champions League group stage usitegemee utakutana na mpinzani mwepesi. Niwe tu muwazi, makundi yote yale uliyoyaona ya CAF Champions League ni magumu sana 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 ukitofautisha na shirikisho. Wakati draw inatoka hapa ya shirikisho, hakuna hata mtu alikuwa anashangaa. Kuna nyakati hapa walikuwa wanatuonyesha Simba wako kwenye sio ni uchochoro ule, sio ni kijengo gani walichokuwa.
Kawe pale.
Nikawe vipi hao wameenda kuangalia draw kwenye uchochoro?
Pale Kawe. Asi mtaani, wao wameamua kuipeleka mtaani.
Wao wameamua kuipeleka mtaani. Kwenye kundi lao pia, kundi A, sidhani kama kuna timu ya kutisha pale kubwa namna ile. Nadhani tuongelee magrupu ya CAF Champions League ndio magrupu ambayo kidogo yanatisha. Ukiangalia grupu A la Yanga linatisha, ukiangalia ile la Mamelodi linatisha. Yaani nadhani magrupu yote msimu huu ni magumu na yoyote tu ambaye atajiandaa vizuri anaweza kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final. Grupu la Yanga ukiliangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukasema ni jepesi, lakini ukiliangalia kwa jicho la kiufundi lile grupu ni gumu sana. TP atapokuja kucheza na Yanga atataka tena Yanga amfunge nje ndani, anahitaji kuokota alama kwa Yanga. Ukiangalia El Hilal Omdurman sio kwamba ni timu dhaifu, ni timu ambayo tushacheza nao na imetufunga. Kuna nyakati walitufunga dakika 5 tu za mwanzo za mchezo. Kwa kwangu mimi ni kundi gumu, lakini tuna imani na Gamondi na kikosi chake. Kuna namna ambayo anaweza akatupeleka robo finali. Kuna nyakati kama kocha hahitaji kutumia tena mifumo mingi uwanjani ili kupata matokeo. Unakuwa tu tactical genius, unaingia kwenye mechi kutafuta matokeo, unayapata, unaenda katika hatua zinazofuata. Nadhani akizicheza mechi hizo kwa tactical genius ambayo yuko nayo, tunaweza tukaenda katika hatua ya robo finali, japo nikiri kundi ni gumu gumu gumu. Naweza nikakwambia ni jepesi, lakini what for, kwa nini nikudanganye? Kundi ni gumu, lakini as long as tulikubali kucheza katika hatua ya makundi, acha tusubiri kuona nini kitatokea.
Sawa sawa. Mliwahi kucheza na TP Mazembe mkafanikiwa kumpiga nje ndani. Lakini ukiangalia comments za wadau wa mpira wanazungumza kuhusu TP, kwa asilimia kubwa imebadilika sana msimu huu, na mnakutana naye tena hatua hii ya makundi. Imewatisha?
Ya, haijatutisha kwa kiwango kikubwa, lakini sidhani kama TP tena yuko tayari kwenda kupoteza kizembe dhidi ya kwetu sisi Yanga. Nadhani atakuja amejiandaa zaidi. TP ambaye tulikutana naye katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu juzi, sio TP ya msimu huu. TP ya msimu huu ni kama TP ambayo imejiandaa kuanzia pale kwenye ligi ya Kongo, ilivyocheza hizi mechi hatua ya awali, ni timu ambayo inakuonyesha kuna namna imekuja kurejesha ufalme wake. Kwa sababu unapoiongelea TP, usiongelee tu TP ilivyofungwa na Yanga nje ndani, iongelee TP na mafanikio yake katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Unamuongelea mshindi mara 5 ligi ya mabingwa, mshindi mara 2 ligi ya shirikisho. Sasa inapokuja tu swala la historia, TP tayari ni mkubwa kuliko Young Africans. Nadhani TP this time atakuja kucheza kwa akili kubwa zidi yetu, lakini as long as Yanga ipo na wachezaji wapo ambao tunawaamini, kuna nyakati ambazo hatuwaamini watatufikisha na wanatufikisha. Nadhani tusubiri kuona dakika hizo zote 90 za hapa na kule Lubumbashi nini kitatokea, lakini ni michezo miwili ambayo naiona kama mmoja akichukua 3 na mwingine akichukua 3. Kama Yanga tutaweza kuzicheza hizo mechi zote mbili tukachukua alama 6, itakuwa ni good start nzuri sana kwenye hatua ya makundi, na ni mechi ambazo nadhani hawa wawili ndio wanatazamiwa zaidi kwenda katika hatua ya quarter final. El Hilal Omdurman ni kama makali yameanza kuisha. SM Alger ni kama ni mpinzani ambaye ni mkubwa lakini hatishi kiasi hicho kama kaka zake Usma wale walivyokuwa wanacheza dhidi ya Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa nadhani hizi ndio mechi ambazo zitaamua nani anamaliza kwenye kundi wa kwanza na nani anamaliza kwenye kundi wa pili. Hao wengine ni kama wapo kwenye kundi kwa ajili ya kusindikiza, lakini je, Yanga atamaliza nafasi ya kwanza au ya pili? Kwa sababu kumaliza tu kwenye kundi kwenda quarter final sio issue kama umetarget kwenda nusu na final. Lazima uangalie na wapinzani wengine kwenye kundi. CAF walivyokuwa wanapanga makundi kabla ya zile poti kuanza kufunguliwa, nilikuwa naangalia C1 anaenda kukutana na A1. Sasa it means nini? Kama Ahly kwenye kundi lake atamaliza wa kwanza, Yanga tutamaliza kwenye kundi letu wa pili, kuna hatari kubwa ya Yanga kwenda kukutana na Ahly. Tuikwepe hiyo hatari, ni lazima tumalize kwenye kundi wa kwanza. Unamaliza vipi kwenye kundi wa kwanza? Hiyo ndio discussion ya Mwachia Gamondi na wachezaji wake. Nadhani kundi gumu, utaelezea mpaka uchoke, lakini kundi gumu ambalo Yanga tunahitaji nguvu kubwa kuweza kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final.
Kumbe kukutana na Ahly ni hatari, eh?
Yani Ahly ni hatari. At least ukutane na Ahly kwenye makundi, utasema Ahly ana target fulani, anachukua 6 fulani, anachukua 6, anakusanya alama zake 12, anajihakikishia wa kwanza kwenye kundi. Unakutana na Ahly kwenye knockout stage. Nadhani ni Ahly ambaye ukiniuliza lini ametolewa kwenye knockout stage na hizi timu za ukanda huu wa East Africa, utapata ukakasi kujibu hilo swali. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mpinzani ambaye tunapaswa kumuogopa, na ili kumkwepa at least tukutane naye huko mbeleni kwenye hatua kubwa kubwa ambazo tumeaim, ni lazima tumalize kwenye kundi wa kwanza. Tushamaliza kwenye kundi ambalo TP yupo, tukimaliza wa kwanza, why not this time tusimalize kwenye hilo kundi tukiwa wa kwanza? Nadhani ni kuzicheza tu hizi mechi tatu za nyumbani kwenye dimba la Mkapa, na zinatakiwa ziwe mechi za do or die.
Kabla ya kuangalia hizo alama nyingine ugenini 9, kama utalokota 4 au utalokota 5 au 1 fresh. Unajua kwenye nature ya mpira wa Afrika ukichukua tatu zako zote kwenye timu tatu hapa nyumbani una 9. Ukienda kutafuta moja away una uhakika wa alama 10. Sasa ukiniuliza lini mtu alikuwa na alama 10 akashindwa kwenda katika hatua ya quarter final, utapata ukakasi. Mara ya mwisho nadhani ni huyu huyu El Hilal Omdurman alipata alama 10 kwenye kundi lake na akashindwa kwenda katika hatua ya quarter final. Na ni kitu ambacho hakijirudii sana Afrika. Kwa kama Yanga tutapata uhakika wa kukusanya 10, nadhani tunapata uhakika wa kwenda kucheza quarter final.
Sawa, mimi nataka mshirikiane wote kwa umoja hapa na dadangu, mtuambie mnatoka? Yaani nyie wenyewe muambizane nyie kama wana Yanga.
Kundi la mechi 6, sasa utuulize kwenye mechi fulani ya fulani tutatoka hapo, tunaweza tukakujibu. Lakini
Overall kiujumla.
Tunatoka. Tunamung'unya kaneno nini?
kwenda katika hatua ya quarter final kutoka tunatoka, lakini sasa tunataka tutoke kivingine, tutoke wa kwanza.
Kutoka tunatoka.
Unajua kuna kutoka afu kutoka kivingine. Yanga tunataka tutoke tukiwa wa kwanza ili tupunguze pressure kwenda kwenye robo final. Unapomaliza wa kwanza kwenye mchezo wa quarter final, kwanza unaanzia ugenini kabla ya kuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo sisi tunataka hizi jitihada zianzie hapa mapema za kuanzia kwenye mchezo wa quarter final away kuja kumaliza nyumbani. Unapomalizia mchezo wa nyumbani wa quarter final unajihakikishia zaidi kama vya asilimia 60 kwenda katika nusu finali. Kwa hiyo kwangu mimi tumalize wa kwanza, ila kutoka swala lako kama alivyouliza, tunatoka mapema sana.
Kwa robo mnaiona.
Hii Yanga ni tofauti ya miaka mingine. Tunakubali pia na makombe mengi kuliko sisi. SM Alger ana mafanikio makubwa kule CAF Champions League kuliko sisi. El Hilal Omdurman ameshawahi kututoa na ana mafanikio makubwa kuliko Yanga. Lakini ukiangalia current performance kikosi cha Yanga ni kama hao wapinzani wote tumewazidi. Kwa hiyo tunatoka kwa herufi kubwa, ila sasa discussion tunawaachia nyinyi ni wa kwanza au wa pili.
Sawa. Hamko wenyewe kwenye michuano ya kimataifa. Kule kwenye shirikisho tuna mwakilishi mwingine Tanzania ambaye ni mtani wenu Simba Sports Club. Mnamuona akifanikiwa kwenda robo?
Mashirikisho ni mashindano, sisemi ni dhaifu au sisemi kama ni kombe la loser, lakini kwa aina ya timu ambazo walizopewa Simba tunamjua ndugu yangu, akija kwa Mkapa hapa atacheza kichawi, atacheza kwa ufundi.
Mbona amecheka? Kumbe ni kichawi ile.
Kwa Mkapa mtu atoki ndugu yangu. Kwa kwangu mimi nawaona wakiqualify kwenda katika hatua ya quarter final, ila wakifika quarter final kuna nani? Kuna mpinzani kule kwenye kundi nimemwona Zamalek, kuna Al Masry. Sasa ni aina ya timu ambazo hata mimi Young Africa sasa hizi nacheza klabu bingwa, lakini sihitaji kukutana na timu haiba ya Zamalek. Kwa hiyo kwangu mimi kama watakutana quarter final na Zamalek, yani kama hata watakutana sehemu yoyote na Zamalek, shughuli yao itakuwa imeishia pale. Lakini kwenye lile kundi unaweza ukasema labda ni wepesi pia, lakini kwa jicho jingine sio wepesi. Angalia timu zinatokea ukanda upi. Ukipewa timu inatokea Tunisia, tegemea tu kukutana na mechi ngumu. Unajua hapa Tanzania Simba akija kucheza dhidi ya mpinzani mwingine, sisi Yanga tunamsupport mpinzani mwingine. Hata sisi Yanga tukicheza na TP, Simba utaona wanakuja kuwashabikia TP. Ni tofauti na kwa Waarabu kule Tunisia na Algeria. Kwa hiyo Simba lazima akienda kule atakutana na mazingira magumu ya kutaka kunyang'anywa alama. Kwa kwangu mimi ni timu nyepesi, lakini Simba anaenda kwenye nchi ambazo zinatisha. Kwenda Algeria kupata matokeo sio jambo dogo. Nikikuuliza Simba lini wamepata Algeria matokeo, utagugo mpaka uchoke. Kwenda Tunisia kupata matokeo sio jambo dogo. Kwa kwangu mimi aina ya nchi ambazo sehemu zinatokea zinanipa ukakasi kuamini Simba wanaenda kukutana na michezo migumu na kundi lao linaenda kuwa gumu. Lakini historia ya timu ninazoziona kwenye kundi la Simba, Simba wako mbali kuliko hizo nchi. Lakini kama wataenda Algeria kupata alama, wataenda Tunisia kupata alama, nadhani kwao itakuwa ni nyepesi sana Angola. Simba ashakwenda Angola dhidi ya Red Arrows akapata matokeo. Kuna nyakati ya nyuma alishaenda Angola akapata matokeo. Kwa kwangu mimi nchi ambazo ninazihofia Simba anaenda ni hiyo Algeria na Tunisia. Kama atapata matokeo anaweza akamaliza katika kundi lake, ila hofu yangu, je, atamaliza wa kwanza? Asipomaliza wa kwanza, ujue robo finali kazi anayo tena kubwa mno, na pengine ule msemo wa mwaka robo unaweza ukawatawala tena kwa msimu huu.
Zongo umemaliza.
Nimemaliza ndugu yangu.
Mimi nataka nizungumze na bidada huyu. Wakati tunasema Simba atafanikiwa kwenda robo finali umecheka.
Ya, mimi kwa mtazamo wangu kwa Simba ambao ninaiona sioni wakifika popote.
Hawaendi popote.
Labda kama watatumia njia zao zile za panya za uchawi sawa, lakini kwa mpira tu kati siwaoni popote. Mungu anisamehe.
Hutaki unafiki.
Unafiki mimi sina, siwezi kumpaka mtu mafuta hapana. Yaani siwaoni popote. Yaani wakicheza tu mpira wa kawaida siwaoni popote. Labda kama watumia nguvu zao zile na wanaenda.
Wanaenda. Nyie robo.
Sisi mimi kwanza kwa upande wangu timu yangu naiamini. Kwa hiyo yoyote ambaye anapangwa mbele ni sisi tu kuwaombea wachezaji wetu waendelee kuwa na afya na benchi la ufundi pia. Kwa hiyo nina imani ya kufika popote kwa sababu nina uhakika na timu yangu na wachezaji wazuri sana.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante.